Takriban watu 35 wamefariki na makumi kujeruhiwa baada ya jeshi la Israel kushambulia kambi ya Wapalestina waliokimbia makazi yao huko Rafah, kusini mwa ukanda wa Gaza. Taarifa zinaeleza kuwa wengi waliofariki walichomwa moto wakiwa hai katika mahema waliokuwa wanaishi.
Ni eneo la Tal Sultan, wananchi wakiwa katika mahema yao wakiamini hali ni shwari, lakini mashambulizi ya wanajeshi wa Israeli yakaleta maafa na kusababisha vifo. Msemaji wa Wizara ya Afya ya Gaza, Ashraf al-Qudra, amenukuliwa akisema waliokufa wanaweza kufika 40, huku baadhi ya mashuhuda wakisema makombora 8 yalirushwa eneo hilo usiku kuamkia leo. Vyombo vya habari nchini Palestina vimeeleza kuwa mashambulizi hayo yalilenga kambi ya Bricks iliyoko magharibi mwa mji wa Rafah, akieleza kuwa shambulio hilo la Israel lilifuata baada ya shambulio la kwanza la roketi la Hamas katika mji wa Tel Aviv nchini Israel. Israel imesema roketi hizo 8 za Hamas zilirushwa kutoka eneo la Rafah ambako vikosi vyake vimeendelea na mashambulizi ya ardhini licha ya amri ya mahakama ya kimataifa ya haki kutaka kusitishwa kwa operesheni hiyo. Jeshi la Israel limesema jeshi lake la anga lilishambulia kambi ya Hamas huko Rafah na kwamba shambulio hilo lilifanyika kwa usahihi, huku kamati ya kimataifa ya Msalaba Mwekundu ikibainisha kupokea majeruhi na kueleza kuwa hospitali nyingi zimejaa wagonjwa.